Wapenzi wa Bunge, leo naomba tujadili kidogo kuhusiana na sakata ambalo limetengeneza headline za kutosha siku chache zilizopita, na hii ni baada ya Wema Sepetu kukiri wazi kwenye media moja hivi akidai kwamba hata iwe vipi hawezi kumsamehe Kajala na watu wamsamehe kwenye hilo, kwa sababu hatokaa kuja kumsamehe, labda Mwenyezi Mungu siku hiyo amshukie na kumtaka Wema Sepetu msamehe Kajala, jambo ambalo lilitengeneza headline sana kwenye mitandao ya kijamii, huku pia baadhi ya watu kwenye mitandao wakienda kwenye peji ya Kajala na kumwambia Wema amedai hatokusamehe kamwe, jambo ambalo pia design fulani kama lilimuumiza Kajala na akaamua kujibu kwamba Mungu akimsamehe inatosha. Lakini pia comment ya Kajala ikatengeneza headline za kutosha tu, huku pia baadhi ya watu wakijaribu kusema kuna nini hapo kati ambacho kinasababisha yeye Wema Sepetu asimsamehe Kajala, kwa sababu tumeona amekuwa na marafiki wengi sana, ana listi ndefu ya marafiki na amekuwa akigombana nao mara kadhaa, lakini mwisho wa siku anaishia kuwasamehe. When it comes to Kajala, Wema Sepetu ameonekana kuwa mzito sana kwenye kumsamehe, huku wengi pia wakitizama reasons za Wema Sepetu kutokumsamehe Kajala wakashindwa kuzielewa kabisa, kwa sababu tunafahamu siku chache tu zilizopita kulikuwa na bifu zito sana ambalo lilikuwa likiendelea kati ya Wema Sepetu na Aunty Ezekiel, na ambalo pia lilitengeneza headline za kutosha tu, kwa sababu ilisemekana wameibiana mabwana, wamezulumiana pesa, wamedanganya vitu vingi sana, na vitu vingi vikasemwa kwenye mitandao ya kijamii ambavyo vilitengeneza headline za kutosha tu, lakini mwisho wa siku wakasameheana na ikaonekana clip mbalimbali za video ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha wakiwa pamoja wakifurahia tena kwa mara nyingine urafiki uliopo baina yao, jambo ambalo lilitengeneza headline za kutosha tu, huku wengi pia wakidai kwamba Aunty Ezekiel kamfanyia Wema Sepetu vitu vingi sana, lakini still kaweza kumsamehe. Wakawa na zile hopes kwamba finally pia ataweza kumsamehe Kajala, lakini alipokuwa kwenye media tour moja hivi aliweza kukiri kwamba hawezi kumsamehe Kajala na watu wamsamehe wasiingilie katika hilo, jambo ambalo limeshtua watu wengi sana, huku pia watu wakijaribu kusema ni kipi hasa cha nguvu ambacho Kajala alimfanyia Wema Sepetu mpaka yeye ashindwe kumsamehe, kwa sababu tumeona Aunty Ezekiel kamfanyia vitu vingi tu vya ajabu na still kaweza kumsamehe. Tukitizama kwa Muna Love ni kulikuwa na bifu zito sana ambalo liliwahi kutokea baina yao, ikisemekana uchawi umeingia pale kati na kuwafanya wawe mbali mbali, huku pia wakisemekana kuibiana nguo za ndani, kuzipeleka kwa waganga, kuzimiana nyota. Mambo mengi sana yalitokea kipindi hicho ambacho lilikuwa limepamba moto bifu la Wema Sepetu na Muna Love. Vikasemwa vitu vingi kwenye mitandao ya kijamii ambavyo vilitengeneza headline za kutosha tu, lakini mwisho wa siku Wema Sepetu aliweza kumsamehe Muna Love na maisha yakaendelea, mapicha picha kama yote, na wakiendelea kusapotiana kwa kukomentiana, kulaikiana, sometime kusapotiana kwenye kazi zao, huku wengi pia wakisema kama aliweza kumsamehe Muna Love kamsamehe Aunty Ezekiel na watu wengine kadha wa kadha ambao ilisemekana yupo nao kwenye bifu, nini kinamfanya asimsamehe Kajala? Na leo hapa tupo kwenye kujadili kuhusiana na hiki kitu cha Wema Sepetu kuto kumsamehe Kajala. Of course maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, na leo tupo hapa na wabunge wote ambao mnanisikiliza hapo na kunitizama. Nataka mniambie mnahisi ni kitu gani cha ambacho ni kikubwa sana alichokifanya Kajala kwa Wema Sepetu na kikamfanya ashindwe kabisa kujisikia kumsamehe, kwa sababu ni wengi amekosana nao na wengi amewasamehe, lakini when it comes to Kajala amesema hawezi kufanya hivyo hata iwe vipi. Mnahisi ni kitu gani kikubwa na ambacho kizito sana kinachomfanya Wema Sepetu asimsamehe Kajala? Maoni yako wewe mtizamaji ni muhimu sana, naomba drop comment yako hapo chini, alafu kama kawaida yangu mimi nitapitia kujua mtizamo wako kuhusiana na hili sakata zito ambalo limeendelea kuibuka kwenye mitandao ya kijamii bila kupoa. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii kukusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mimi na sign out, kwa heri.